Our first reading will be from the book of Psalms 100. That is where we are going to begin from, so that we can be able to understand the essence or essence of praise and worship.
Somo letu la kwanza linaenda kuanzia katika kitabu cha Zaburi 100, ndiposa tukaweze kufahamu mahali maabudu yalianzia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So in the book of Psalms 100,
Kwa hivyo katika kitabu cha Zaburi 100
from verse number 1,
kuanzia mstari wa kwanza,
the Bible says, "Make a joyful noise unto the Lord,
Biblia inasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote,
all you land. Serve the Lord with gladness.
mtumikieni Bwana kwa furaha,
Serve the Lord with gladness.
mtumikieni Bwana kwa furaha,
Come before his presence with singing.
njooni mbele zake kwa kuimba.
Know you that the Lord is God.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
It is he who has made us,
ndiye aliyetuumba, na sisi tu watu wake, na sisi tu watu wake, na tu kondoo wa malisho yake.
not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture." The Bible says, enter his gates with thanksgiving
Biblia inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru,
and into his courts with praise.
na nywani mwake kwa kusifu.
Be thankful unto him and bless his name.
Mshukuruni yeye, lihimidini jina lake.
For the Lord is good, his mercy is everlasting,
Kwa kuwa Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele,
and his truth endureth to all generations.
na uaminifu wake vizazi na hata vizazi.
Father, in Jesus' mighty name, we stand before your presence.
Baba, kwa jina la Yesu tunasimama uweponi mwako,
We ask of your Holy Spirit to be our teacher, to teach us this morning and to guide us.
tunaulizia Roho wako akaweze kwa mwalimu wetu, akatufunza asubuhi ya leo na kutuelekeza.
We submit ourselves unto you as vessels to be used by you.
Tunajitiisha kwako kama vyombo kutumika na wewe.
Take the preeminence in our lives.
Chukua usukani maishani mwetu, tawala maishani mwetu,
Reign upon our lives. Get complete control over us, Almighty Father.
chukua udhibiti kamilifu juu yetu Bwana.
We ask of you, Lord, to allow your Spirit to guide us in everything.
Tunakuulizia e Bwana, ukaruhusu Roho wako kutuelekeza katika kila jambo.
As we minister to your people, minister to us too.
Unapohudumia watu wako Bwana, tuhudumie pia na sisi.
Let our hearts be ready to be ministered unto.
Wacha mioyo yetu ikawe tayari kuhudumiwa.
In the name of Jesus, we pray and believe.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
The Bible says, make a joyful noise unto the Lord,
Biblia inasema ya kwamba mfanyeni Bwana shangwe dunia yote.
all you land. Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Anytime we come in the presence of God,
Wakati wowote tunapokuja uweponi mwa Bwana,
the Bible is clearly giving us direction
Biblia inatupatia maelekezo
in the way we should approach him and how we should come before his presence.
jinsi ambavyo tunafaa kuingia kwake na jinsi tunavyofaa kuja uweponi mwake.
The Bible says we should come with being joyful before him.
Biblia inasema yafaa tuje kwake kwa furaha,
For us to be able to rejoice in the Lord
kwa sisi kuweza kufurahia katika Bwana
and for us to be able to glorify his name,
na sisi kuweza kutukuza jina lake.
we cannot do that when we are measuring on the negative things in our lives
Hatuwezi fanya hivyo wakati tunaangalia vitu ambavyo havifai katika maisha yetu,
and when we are measuring on the things that he has not performed in our lives.
na wakati tunazingatia vitu ambavyo hajafanya katika maisha yetu.
When we talk about praising and worshiping God,
Tunapozungumzia kuhusu kumsifu na kumwabudu Mungu,
this is something that is contributed by an attribute of or a heart of gratitude before the Lord.
hii ni kitu ambayo inachangiwa na moyo wa upendo na shukurani kwa Bwana
Because of what he has done, then we come before his presence to acknowledge his works in our life.
kwa sababu ya kile amefanya. Kwa hivyo tunakuja uweponi mwake kutambua kazi zake maishani mwetu.
We come before him recognizing that it is not by our working, it is not by our strength, it is not by our skills, but it is him who has enabled us to be where we are.
Tunakuja mbele zake tukitambua ya kwamba si kwa nguvu zetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa ujuzi wetu, lakini ni yeye ametuwezesha kuwa mahali tulipo.
So anytime we come before the Lord, if we want to be able to worship him and give him glory and praise him,
Kwa hivyo kila wakati tunapokuja mbele za Bwana na tunataka kumsifu na kumpa utukufu yeye,
then we must also be able to look at the things he has done in our lives.
hivyo basi yafaa tuangalie vitu ambavyo ametenda katika maisha yetu.
So praise and worship is triggered by when we are observing the things he has done in our lives.
Kwa hivyo kusifu na kuabudu inachochewa na tunapozingatia vitu ambavyo ametenda katika maisha yetu.
The Bible says That all my soul and everything that is within me,
Biblia inasema ya kwamba yeye nafsi yangu na vyote vilivyo ndani mwangu
give thanks unto the Lord.
mshukuru Bwana,
Do not forget all his benefits.
usisahau faida zake zote.
Anytime we are remembering about the benefit we have gotten from the Lord,
Kila wakati tunapokumbuka faida ambazo tumepata kutoka kwa Bwana,
it triggers our hearts into praising and worshiping him.
inachochea mioyo yetu kuweza kumsifu na kumwabudu yeye.
It causes us to stand before the Lord
Inatusababisha kusimama mbele za Bwana
and forget about the things that we are going through or which we have been through.
na kusahau vitu ambavyo tumepitia ambavyo tunayoyapitia.
Anytime we want to give him glory and praise him, we must overcome every negativity in our lives.
Kila wakati tunataka kumpa utukufu na kumsifu, lazima tuvishinde kila ubaya katika maisha yetu, vitu
Things that are not worthy to bring before his presence.
ambavyo havistahili kuwa uweponi mwake.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
So I want to say this way.
Kwa hivyo nataka kusema hivi,
When we say we are praising God,
wakati tunasema tunamsifu Mungu,
it is an expression of admiration.
ni kuweza kuonyesha hamu
We admire, or we are trying to give our gratitude to him.
ama tunaweza kutamani na kuweza kutoa shukrani zetu kwake.
We show reverence unto him
Tunaonyesha shukrani kwake
through either verbal or non-verbal expressions.
kupitia kwa kuzungumza ama maelezo yasiyoweza kuzungumzika.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
At times we go before the Lord just because of what he has done and because of everything he's continuing to do in our lives.
Wakati mwingine tunaenda mbele za Bwana kwa sababu ya kile ametenda na kwa sababu ya kila kitu ambacho anaendelea kutenda katika maisha yetu.
At times you may not be able to have enough words to give him, to speak of his greatness.
Wakati mwingine tunakosa maneno ya kutosha ya kuzungumzia ukuu wake.
But you can be able to do something in the house of God to glorify him.
Lakini unaweza kufanya kitu katika nyumba ya Bwana kumtukuza yeye.
Just to show an appreciation of what he has done in your life.
Kuweza kuonyesha tu shukrani kwa kile amefanya katika maisha yako.
Just to show that you appreciate him being your God.
Kuonyesha tu ya kwamba unamshukuru yeye kwa kuwa Mungu wako.
It is a response to God's character in our life.
Ni kuitikia tabia ya Mungu katika maisha yetu.
Praise, when we praise God, we are responding to his character in our life
Wakati tunamsifu Mungu, tunaitikia tabia yake katika maisha yetu
or his action in our life.
ama matendo yake katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And praise, we can manifest praise through singing
Na kusifu kunaweza kudhihirishwa kupitia kwa kuimba
or just speaking great words before the Lord.
ama kuzungumza mambo makubwa mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise, we acknowledge the attribute of God.
Kumsifu ni kutambua matunda au mema ya Mungu.
Praise God. We acknowledge the attribute of God through praise.
Tunatambua mema ya Mungu kupitia kwa sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why tunaposema ni wakati wa sifa, si wakati uanze kusema Mungu wangu, we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. That is not praising God.
Hiyo sio kumsifu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because when we are talking about praise, we are focusing on the character of God in our lives, the actions that God has shown into our lives, the favor we have gotten from him, the things he has continued to do in our life.
Kwa sababu tunapozungumzia sifa, tunazingatia tabia ya Mungu na matendo ya Mungu ambaye ameonyesha katika maisha yetu, kibali ambacho tumepata kutoka kwake, vitu ambavyo ameendelea kufanya katika maisha yetu.
We speak of his greatness.
Tunazungumzia ukuu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
The magnitude of his work in our life.
Ukubwa wa kazi yake katika maisha yetu.
So when we talk about praise, we are talking about the great work which he has done in our life.
Kwa hivyo tunapozungumzia sifa, tunazungumzia kazi kuu ambayo ametenda katika maisha yetu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is a response, or it is an acknowledgement of the attribute of God.
Kwa hivyo ni kuitikia ama kutambua wema wa Mungu.
Hallelujah. In our lives.
Haleluya. Katika maisha yetu.
It is also a way of declaring God's goodness and grace in our life.
Ni njia mojawapo pia ya kutangaza wema na uzuri wa Mungu katika maisha yetu.
Because there is something God has done.
Kwa sababu kuna kitu Mungu amefanya.
I have to speak about this because sometimes we have mistaken.
Nataka kuzungumza kuhusu jambo hili. Kwa sababu wakati mwingine tumekosea.
We have gone in the presence of God.
Tumeenda uweponi mwa Mungu,
Instead of praising the Lord,
badala ya kumsifu Bwana
we have come before him.
tumekuja mbele zake.
We have taken the session of praise
Tumechukua nafasi ya sifa
by lamentation.
kwa kuweza kuomboleza.
Tumeenda mbele za Bwana, tukalalamika, tukaomboleza, tukasema mambo mabaya. Oh Mungu, kwa nini uliniacha na umekuja kumtukuza Bwana? Bible imesema in the book of Psalms 100, make a joyful noise unto the Lord.
Fanyeni kelele za shangwe kwa Bwana.
And I want you to understand something, that God inhabited the praises of his people.
Na nataka ufahamu kitu, ya kwamba Mungu anakaa uweponi mwa watu wake.
Anakaa katika sifa za watu wake. He inhabited the praises of his people.
Anakaa katika sifa za watu wake.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Anytime, anywhere there is, we are praising God,
Mahali popote, kila mahali tunapomsifu Mungu, Mungu yuko pale.
God is there. He is not in the presence of them that mourns alone.
Hayuko kwa uwepo wa wale ambao wanaomboleza peke yao.
He is not attracted. His presence is not attracted in the lives of them that complain and lament.
Uwepo wake hauvutiwi kwa watu ambao wanalalamika na kuomboleza.
But his presence comes down when we praise him.
Lakini uwepo wake unashuka wakati tunapomsifu.
This is the reason why mwimbaji anasema ya kwamba Mungu ameketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka kutuokoa. Mungu ameketi katikati ya sifa, tukiimba Mungu anashuka kutuokoa. Imba, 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 tukiimba Mungu anashuka kutuokoa. Imba. You know, God is inhabiting the praises of his people.
Mungu anaishi katika sifa za watu wake.
When we know how we can praise him, or when we make praising God to be our character,
Wakati tunajua jinsi ya kumsifu, ama wakati tunafanya kumsifu Mungu iwe tabia yetu,
then the presence of God will not depart from us.
hivyo uwepo wa Mungu hauwezi kuondoka kutoka kwetu.
The presence of God will always dwell amongst us, because God is delighted in the praises of his people.
Uwepo wa Mungu kila wakati utakaa pamoja na sisi, kwa sababu Mungu anapendezwa na sifa za watu wake.
Anytime we begin to praise him, his presence comes down and he dwells amongst us.
Wakati wote tunapoanza kumsifu, uwepo wake unashuka na anakaa katikati yetu.
In the book of 1 Samuel,
Kitabu cha Samueli wa kwanza,
the Bible tells us about the children of Israel
Biblia inatuambia kuhusu wana wa Israeli
when they were facing their enemies. When they were facing their enemies, the Bible says that they began to praise the name of the living God.
wakati walipokutana maadui zao, Biblia inasema ya kwamba walianza kulisifu jina la Mungu aishie.
Immediately they began to praise the name of the living God.
Mara ile walianza kulisifu jina la Bwana, Biblia inatuambia
The Bible tells us that God roared in the heavens as thunder
ya kwamba Mungu alinguruma mbinguni kama ngurumo la radi,
against the enemies of the children of Israel.
kinyume na maadui wa wana wa Israeli.
And immediately they were able to defeat the children, their enemies.
Na mara ile waliweza kuwashinda maadui zao.
This is when Samuel had prepared an altar.
Hii ndio sababu Samueli akaandaa madhabahu.
It was when Samuel had prepared an altar
Ni wakati Samueli alikuwa ameandaa madhabahu
and prepared the people to praise the name of the living God.
na akaandaa watu kusifu jina la Mungu.
There is victory when we begin to praise the name of the living God.
Kuna ushindi tunapoanza kulisifu jina la Mungu aishie.
Victory comes in when we begin to glorify him.
Ushindi unakuja wakati tunapoanza kumtukuza.
But when you don't know how to praise God,
Lakini wakati haujui kumsifu Mungu,
God can never be present in your situation.
Mungu hawezi kupatikana katika hali yako,
Because praise is what attracts God.
kwa sababu sifa ndiyo inayomvutia Mungu.
When we glorify him through our own words, when we give him praise, he comes down.
Wakati tunamtukuza kupitia kwa maneno yetu, wakati tunampa sifa, anashuka chini.
This morning, purpose in your heart to be a praiser, a person who will glorify God, a person who will praise him, a person who will be driven by thanksgiving before the Lord.
Asubuhi ya leo, kusudia moyoni mwako kuwa mtu wa kusifu, mtu ambaye atamtukuza Mungu, mtu ambaye atamsifu, mtu ambaye atasukumwa na kumshukuru Mungu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Another reason why we should praise God,
Sababu nyingine ni kwa sababu gani tunasema tumshukuru, kumsifu Mungu?
it is a way of showing our gratitude
Ni njia ya kuonyesha shukrani yetu mbele zake.
before him. It is a way to say thank you,
Ni njia ya kusema asante,
because God, you have done it for me.
kwa sababu Bwana umenitendea,
You have made me a victorious person.
umenifanya mtu mshindi,
You have given me victory instead of allowing me to become a victim.
umenipatia ushindi badala ya kunifanya kuwa mwadhiriwa.
Praise the name of the living God.
Kwa ishia lipewe sifa.
It is a way of acknowledging him and giving him glory.
Ni njia ya kuweza kumtambua na kumpa utukufu.
So Where there is praise, where there is thanksgiving, God will always be there.
Kwa hivyo mahali pana sifa, mahali pana shukrani, Mungu kila wakati atakuwa pale.
The Bible says, serve the Lord with gladness.
Biblia inasema mtumikie Bwana kwa furaha.
Praise and worship before the Lord it cannot be done with a sad heart.
Kusifu na kuabudu mbele za Bwana haiwezi kufanywa na moyo ambao umehuzunika.
Last Sunday, we were able to see the kinds of hearts people have.
Jumapili iliyopita tuliweza kuona aina ya mioyo watu walio nayo.
We were able to see the stony hearts, broken hearts, broken hearts, different kinds of hearts.
Tuliona mioyo ya mawe, mioyo iliyovunjika, aina tofauti ya mioyo.
But the Bible says, serve the Lord with gladness.
Lakini Biblia inasema mtumikieni Bwana kwa furaha.
When your heart is full of gratitude,
Wakati moyo wako umejaa shukrani,
then gladness will become your portion.
kwa hivyo furaha itakuwa sehemu yako.
And then when we go before the Lord and begin to glorify Him, we will not be forced to serve Him, but with gladness we will be ready to do it.
Na hivyo tunapoenda mbele za Bwana na kuanza kumtukuza, hatutalazimishwa kumtumikia, lakini kwa furaha tutakuwa tayari kufanya.
Why are we doing it with gladness?
Kwa nini tunafanya kwa furaha?
Because we are acknowledging Him as the source of our happiness.
Kwa sababu tunamtambua yeye kama kiini cha furaha yetu.
So nobody is pushing you to praise Him, to worship Him.
Kwa hivyo hakuna mtu anayekusukuma kumsifu ama kumwabudu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Gladness is a response.
Furaha
It is a response
ni kule kuitikia
to what God has done in your life.
kwa kile Mungu amefanya katika maisha yako.
Inaashiria ya kwamba umekubaliana na umefurahishwa na kile Mungu ametenda kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Hivyo inasababisha moyo wako kububujika kwa furaha mbele za Bwana. Na ukiwa na hiyo furaha, hivyo kumsifu Bwana hakuwi tatizo.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
When we go before Him, let nobody force you to praise Him.
Wakati unaenda mbele zake, mtu asikulazimishe kumsifu.
You know, I am always surprised with people.
Unajua kila wakati nashangazwa na watu.
You ask people, do you have a testimony?
Unauliza watu una ushuhuda,
And someone they look at each other.
na wanaangaliana.
Someone is looking for another person to give that testimony.
Mtu anaangalia mwingine akaweze kutoa ushuhuda.
Because to this person, there is a probability that this person does not acknowledge
Kwa sababu kwa mtu huyu kuna uwezekano ya kwamba mtu huyu atambui
the gift of life
zawadi ama karama ya maisha ambayo Mungu amempatia.
that God has given to him or her. Because if God has given you a gift of life,
Kwa sababu Mungu kama amekupatia zawadi ya uhai,
it should be a prompting reason for you to give him glory and honor.
inafaa kuwa sababu ya haraka ya wewe kumpa utukufu na heshima.
There are many people who are dying in the hospitals.
Kuna watu wengi ambao wanakufa hospitalini, wako na pesa lakini haiwaokoi, haiwasaidii.
They have money, but it cannot save them. It cannot help them. And then we ask you, what do you have to say about God?
Na tunakuuliza, una nini ya kusema kuhusu Mungu?
And then you feel like there is nothing I can say about him.
Na unasikia kwamba kuna kitu unaweza sema kumhusu wakati amekupa maisha,
Yet he has given you life. Yet he has given you divine health.
yakoti amekupa afya ya kiungu,
He has caused every organ of your body to be well.
amefanya kila sehemu ya mwili wako ikawe sawa.
When we say we are praising God, we are acknowledging every bit of work that God has done in our life.
Wakati tunasema tunamsifu Mungu, tunatambua kila kazi ambayo ametenda katika maisha yetu.
It is a way of testifying what God has done in our life.
Ni njia ya kushuhudia kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako.
It is a way of showing gratefulness to what God is continuing to do in your life.
Ni njia ya kuonyesha kwa kile Mungu anaendelea kufanya katika maisha yako.
So anytime we talk about praising God, remember where he has taken you from.
Kila wakati tunapozungumzia kuhusu kumsifu Mungu, kumbuka mahali amekutoa.
Remember what he has done so far.
Kumbuka kile amefanya tayari.
Is there any reason for you to be in the presence of God?
Kuna sababu ya wewe kuwa uweponi mwa Mungu.
Is there any reason for you to be alive today?
Kuna sababu ya wewe kuwa hai siku ya leo.
Then that reason should prompt you to praise his name.
Kama kuna hiyo sababu, inafaa kuharakisha wewe kumsifu jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Most of the time we don't see the working of God in our lives.
Wakati mwingi hatuoni kazi za Mungu katika maisha yetu.
We are just seeing what he has not done in our life.
Tunaona tu kile ambacho hajafanya katika maisha yetu.
We are just seeing how he has not answered our prayers.
Tunaona tu jinsi ambavyo hajajibu maombi yetu.
Oh God, I prayed for you to give me a car.
Mungu, niliomba unipe gari,
You have not given me the car.
bado hujanipa gari.
So I have nothing to say about you.
Kwa hivyo sina chochote ya kusema kukuhusu.
When we say we are praising God, we are remembering positively everything he has done in our lives.
Wakati tunasema tunamsifu Mungu, tunakumbuka kazi njema zote ambazo amefanya katika maisha yetu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, serve the Lord with gladness.
Biblia inasema mtumikieni Bwana kwa furaha.
Let your heart be happy.
Wacha moyo wako ukawe wenye furaha.
This is the reason why David said, I was happy when they told me to go into the house of God.
Hii ndio sababu Daudi anasema ya kwamba nalifurahi nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana.
I rejoiced when they told me to go to the house of God.
Nilifurahia wakati niliambiwa twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu ilikuwa nafasi kwangu
Because it was an opportunity to me, for me to worship and to give him glory.
kwa mimi kuweza kumsifu na kumpa utukufu.
It was an opportunity for me to show gratitude to him.
Ilikuwa nafasi kwangu kuonyesha shukrani kwake.
So David says, I rejoiced when they told me to go into the house of God.
Kwa hivyo Daudi anasema nilifurahia wakiponiambia kuingia katika nyumba ya Bwana.
Some of us, we are in the house of God, but we are carrying on the sadness of the sad face
Wengine wetu tuko katika nyumba ya Bwana, lakini tumebeba nyuso zenye huzuni kila mahali tunapoenda,
everywhere we are going. That people must know how we are feeling and what we are going through.
ya kwamba watu lazima wajue tunavyohisi na kile tunapitia.
But remember, there is something good which the Lord has done in your life.
Lakini kumbuka kuna kitu Mungu ambaye amefanya katika maisha yako.
Remember divine health.
Kumbuka afya ya kiungu.
Remember divine protection.
Kumbuka ulinzi wa kiungu.
Remember how he has taken care of your family.
Kumbuka jinsi ambavyo amelinda familia yako.
Remember how he has provided for your people.
Kumbuka jinsi ametoa huduma kwa ajili ya watu wako, na umtumikie kwa furaha.
Then serve him with gladness. Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe.
Serve him with gladness.
Mtumikie kwa furaha.
Now, I want us to know something.
Sasa nataka tukaweze kufahamu kitu.
For us to praise the Lord, it is not dictated by circumstances.
Kwa sisi kumsifu Bwana haiashiriwi na hali.
Amen.
Amen.
Kumtukuza, kumwabudu, kumwinua Bwana haitegemei mazingara.
Amen.
Bible inataka ama inasema ya kwamba tumtukuze Bwana kila wakati, katika majira yote.
Amen.
Yeye anastahili kutukuzwa. Maana wakati unapomtukuza, that is when his presence comes down.
Hapo ndo uwepo wake unashuka.
That is when his power comes into your life.
Hapo ndo nguvu zake zinakuja maishani mwako.
If you do not know the secret of praising the name of the Lord,
Kama hujui siri ya kulisifu jina la Bwana,
if you do not know the secret of abiding with gladness or showing gratitude to the Lord,
kama hujui siri ya kukaa na furaha na kumshukuru Bwana,
then you will not be able to make it.
kwa hivyo hauwezi kuweza.
God inhabited the praises of his people.
Mungu anakaa katika sifa za watu wake.
Praise him and see him.
Msifu na umuone.
Glorify him and you see him.
Mtukuze na utamuona.
Worship him and you will see him.
Mwabudu na utamuona.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata kwa kawaida, ni nani anaweza kaa mahali watu hawampendi? Because mtu akikupenda anakusifia.
Amen.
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 Mtu akikupenda anaongea mazuri juu yako. Who can stay in a such environment
Ni nani anaweza kaa katika mazingira yale?
where people are just talking about bad things about you?
Mahali ambapo watu wanazungumzia vitu vibaya kukuhusu.
They don't see anything you've done.
Hawaoni chochote ambacho umefanya.
Nobody will be happy about with such an environment.
Hakuna mtu anaweza furahia mazingira kama yale.
So the same way the Bible says we were created in the image of God.
Kwa hivyo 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 jinsi hivyo, ya kwamba Biblia inasema tuliumbwa kwa sura ya Mungu.
So if we people cannot tolerate a place where there is the people don't praise us,
Na hivyo kama sisi watu hatuwezi vumilia mahali ambapo watu hawezi tusifu,
people don't show gratitude.
watu hawaonyeshi shukrani.
We help people, but they cannot even say thank you.
Tunawasaidia watu lakini hata hawezi sema asante.
You can't tolerate such a people.
Hawezi vumilia watu wale.
What about God?
Je, Mungu iweje?
And you are created in the image of God.
Na uliumbwa kwa sura na mfano wake.
Because God is a God who wants us to show gratitude to him
Kwa hivyo, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anataka tuonyeshe shukrani kwake
and give him glory because he is worthy.
na kutukufu kwa sababu anastahili.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
The Bible says, come before his presence with the singing.
Biblia inasema njooni uweponi mwake kwa kuimba, sio kwa kuomboleza, sio kwa kulalamika,
Not mourning, not lamenting, but singing.
lakini kwa kuimba.
Verse number 3, the Bible says, know you that the Lord, he is God.
Mstari wa 3 Biblia inasema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
It is he who has made us, and we, not we ourselves.
ni yeye aliyetuumba na sio sisi.
Anytime we are praising God,
Kila wakati tunapomsifu Mungu
we are reverencing him.
tunamtambua,
And we are also glorifying him, acknowledging that it is him who has created us.
Na pia tunamtukuza tukitambua ya kwamba ni yeye ambaye ametuumba.
We are in existence because of him.
Tunaishi kwa sababu yake.
We are doing whatever we are doing because of him.
Tunafanya kile tunafanya kwa sababu yake.
We are breathing because of him.
Tunapumua kwa sababu yake.
That is why the book of Psalms says, know you that it is him who has created you,
Ndio maana kitabu cha Zaburi inasema ya kwamba jueni
but not you yourself.
yeye ndiye amekuumba na sio wewe mwenyewe.
It is him who has created us, who made us, and not we ourselves.
Ni yeye ambaye ametuumba, sio sisi wenyewe.
We are the people of his pasture.
Sisi ni watu wake.
We are his people and the sheep of his pasture.
Sisi ni watu wake na kondoo wa malisho yake.
It is him who provides for us.
Ni yeye anayetoa huduma kwetu.
By remembering all these benefits and considering them,
Kwa kukumbuka faida hizi zote na kuziangalia,
that they will trigger us to glorify and to praise the name of the living God.
zitatuchochea kumtukuza na kulisifu jina la Mungu aishie.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Malachi,
Katika kitabu cha
chapter number 3,
Malaki mlango wa 3,
I'll read from verse number 14.
nitaanzia mstari wa 14.
The Bible says, you have said it is in vain to serve God. And what profit is it that we have kept his ordinance and that we have walked mournfully before the Lord of hosts?
Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 14, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
And now we call the proud happy. Yes, they who work wickedness are set up. Yes, they who tempt God are even delivered.
Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
The Bible says, verse 15, 16, I mean.
Biblia inasema katika mstari wa 16,
Then they who feared the Lord spoke often one to another, and the Lord heard them, or hearkened unto them, and a book of remembrance was written before him for them who feared the Lord and who thought upon his name.
ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
And they shall be mine, says the Lord of hosts.
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi,
In that day when I make up my jewel, I will spare them as a man spares his own son who serves him.
katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
Anytime we are praising and glorifying the Lord,
Wakati wote tunapomsifu na kumtukuza Bwana,
it is a sign of fear of God.
ni ishara ya hofu ya Mungu.
It is a sign of fear of God.
Ni ishara ya hofu ya Mungu.
The Bible says those who feared the Lord,
Biblia inasema wale ambao wanaomhofu Bwana
they spoke to one another.
waliweza kuzungumziana,
And the Lord hearkened, and the Lord heard.
na Bwana akasikiliza, na Bwana akasikia.
The Lord is ready to listen to his praises.
Mungu yuko tayari kusikia sifa zake.
The Lord is ready to listen to thanksgiving we are ready to give.
Mungu yuko tayari kusikia shukrani ambazo tuko tayari kutoa.
And by doing so, the book of remembrance will be written or will be given on our behalf,
Na kwa kufanya vile, kitabu cha ukumbusho kitaandikwa ama kitapeanwa kwa niaba yetu,
so that everything we are praying for
ya kwamba ndiposa kila kitu ambacho tumeombea
will become as a memorial before God.
itakuwa ni ukumbusho mbele za Bwana.
When we praise him, it is a way of acknowledging him in our life.
Wakati tunamsifu ni njia ya kumtambua katika maisha yetu.
And then God will acknowledge us too.
Na Bwana atatutambua pia na sisi.
That is why in verse 17 the Bible says, and they shall be mine.
Ndio maana katika mstari wa 17 Biblia inasema, na watakuwa wangu.
They shall be mine.
Watakuwa wangu.
Who can own a child who does not know how to praise him?
Ni nani anaweza kummiliki mtoto ambaye hajui kumsifu?
Who can desire a child who always abuses him?
Ni nani anaweza tamani mtoto ambaye kila wakati anamtukana?
God says, they shall be mine.
Mungu anasema watakuwa wangu.
Remember, there were those who were praying and fasting.
Kumbuka kuna wale walikuwa wanaomba na kufunga.
There were those who were torturing themselves before.
Kuna wale walikuwa wanajitesa awali.
And in verse 14 they say, now serving God is in vain.
Na sasa wanasema kumtumikia Bwana ni bure.
Because they measure on the negative side.
Kwa sababu walizingatia vitu ambavyo havifai.
They measure on unfulfilled promises.
Walizingatia ahadi ambazo hazijatimia.
They measure on unfulfilled prayer.
Walizingatia maombi ambayo hayajatimia.
The prayers that have not been answered.
Maombi ambayo hayajajibiwa.
Now, when they measured on that, they didn't have a reason to glorify the Lord.
Na sasa walipozingatia mambo haya, hawakukuwa na sababu kumtukuza Bwana.
And they said, now serving God is in vain.
Na wakasema sasa kumtumikia Bwana ni bure.
Because if we prayed and he has not answered,
Kwa sababu kama tuliomba na hajajibu, tumeulizia hajatupatia.
we have asked, he has not given to us. So serving him is just in vain.
Kwa hivyo kumtumikia tu ni bure.
So they decided it is in vain to serve God.
Kwa hivyo waliamua kwamba ni bure kumtumikia Mungu.
But there are those who feared the Lord.
Lakini kuna wale waliomcha Mungu
Those who did not want to speak ill about God.
ambao hawakutaka kuzungumza vibaya kinyume na Mungu.
Those who were holding gratitude in their heart.
Wale walikuwa wameshikilia shukurani mioyoni mwao, ambao walikuwa tayari kumpa utukufu, walizungumziana.
Who were ready to give him glory. They spoke to one another. The Bible says they did not just praise him directly,
Biblia inasema hawakuweza kumsifu,
but they were speaking to one another.
lakini walikuwa wanazungumziana.
That means they were speaking the greatness to one another.
Hiyo ni maana walikuwa wanazungumza ukuu kwa kila mmoja.
They were speaking about God's greatness towards one another.
Walikuwa wanazungumzia ukuu wa Mungu wakijadiliana wenyewe.
And the Bible says, and God heard them from heaven.
Biblia inasema na Mungu akawasikia kutoka mbinguni.
And when God heard them from heaven, a book of remembrance was written.
Na Mungu alipowasikia kutoka mbinguni, katika kitabu cha ukumbusho,
The book of remembrance was written
kitabu cha ukumbusho kiliandikwa kuwahusu.
about them. Anytime we are glorifying the name of the Lord, there will be a book of remembrance.
Wakati wote tunalitukuza jina la Mungu, kutakuwa na kitabu cha ukumbusho
And God will remember your prayers.
na Mungu atakumbuka maombi yako.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
In the book of Acts chapter number 10, from verse number 1, the Bible says there was a man called Cornelius, a man who feared God, a man who glorified God, a man who feared God and gave out alms.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kuna mwanamume aliitwa Kornelio, mwanamume aliyemcha Mungu, mwanamume ambaye alimtukuza Mungu, mwanaume ambaye alimcha Mungu na alipeana sadaka.
And the Bible says, and the angel was sent to him,
Biblia inasema malaika alitumwa kwake na akamzungumzia na akamwambia, Bwana Kornelio,
and he spoke to him and told him, Mr. Cornelius, your prayers and your giving has become a memorial before God.
maombi yako na kutoa kwako imefanyika kumbukumbu mbele za Bwana.
Our giving should be driven as a way of glorifying God.
Kutoa kwetu inafaa kusukumwa, inafaa kuonekana kama njia ya kumtukuza Mungu.
It should be given in a way to give glory and thanks to the living God.
Inafaa kutolewa kwa njia ya kupeana utukufu kwa Mungu aishie milele.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Matoleo yako yawe ni njia ya kumshukuru Mungu.
Yes. Amen.
Isiwe ni kwa sababu nyingine. Wacha isukumwe na nia ya kutaka kumtukuza Bwana.
Amen.
Anytime we are doing that, God in heaven is pushed towards our need.
Wakati wote tunafanya hivyo, Mungu mbinguni anaweza kusukumwa kuangalia mahitaji yetu.
He's pushed towards our prayer.
Anaweza kusukumwa kuelekea kwa maombi,
So if our life,
kuonyesha shukrani kwa kile amefanya katika maisha yako.
then God will be attracted in our businesses.
Kwa hivyo Mungu atavutiwa na biashara zetu.
God will be attracted in our lives.
Mungu atavutiwa kwenye maisha yetu.
And when he is attracted into our lives,
Na wakati amevutiwa katika maisha yetu,
then he will replenish and he will multiply
kwa hivyo ataweza kugawanya mapato yetu.
our income.
He will multiply, ataongeza, atajumuisha.
Ataongeza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataongeza mapato yako, atakubariki.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
So another benefit we get from praising God, we receive multiplication.
Kwa hivyo faida nyingine tunapata kwa kumsifu Mungu, tunapata uongezaji, tunapata kuongezeka kutoka kwake.
We receive an increase from Him. Is there anything that you desire God to multiply in your life?
Je, kuna kitu unatamani Mungu akaweze kuongeza katika maisha yako?
Learn to appreciate Him in the small things He has done in your life.
Kumbuka jifunze kushukuru kwa vitu vidogo ambavyo amefanya.
Learn to appreciate Him in the small things He has already given to you.
Jifunze kumshukuru kwa vitu vidogo ambavyo tayari amekupatia.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, to whom much is given, to whom much is also required.
Biblia inasema kwa yule kingi amepewa pia kingi kinahitajika.
As God continues to bless you, remember to give Him glory.
Mungu anapoendelea kukubariki, kumbuka kumpa utukufu.
So when we are praising God, it is a way of returning back glory to Him
Kwa hivyo tunapomsifu Mungu ni njia ya kurejesha utukufu kwake na kumtambua.
and acknowledging Him. The Bible says that when the Ark of the Covenant was returning to Jerusalem, man called David started praising God,
Biblia inasema ya kwamba wakati sanduku la agano ilikuwa inarejea Yerusalemu, kuna mwanamume anaitwa Daudi alianza kumsifu Mungu
and he danced before the Lord until the cloth or the robe fell off.
na akacheza mbele za Bwana mpaka nguo zake zikaanguka.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
And immediately, Michal,
Na wakati ule ule Mikaeli
the wife to David,
mke wa Daudi
she felt bad.
alihisi vibaya.
Why is the king dancing?
Kwa nini mfalme anacheza?
In fact, he's dancing naked
Anacheza uchi mbele ya watu.
before people. And David comes to the wife and tells her, my wife, how do you feel?
Na Daudi anakuja kwa mkewe na anamwambia, mke wangu, unahisi vipi?
How do you feel?
Unahisi vipi?
God has returned to us.
Mungu ameturejeshea.
The Ark of Covenant is together with us.
Sanduku la agano liko pamoja na sisi.
And the wife says, I did not see anyone. I just saw a mad person dancing before people naked.
Na mke wake anamwambia, sikumwona yeyote ila nilimwona mtu mwendazimu akicheza uchi mbele ya watu.
And God in heaven struck her
Na Mungu mbinguni akampiga na utasa
with barrenness because she was joking with God's praises.
kwa sababu alikuwa anafanya mzaha na sifa za Mungu.
Anytime someone is praising God,
Wakati wote mtu anamsifu Mungu, sio wakati wa kufanya mzaha.
it's not a time to joke around. Ai, hamuelewi hiyo.
Ye, hamuelewi hiyo.
Mungu anathamini sifa zake.
Amen.
Ndio sababu zinamtoa mbinguni anakuja. Na wakati watu wanamsifu Mungu anakuwa katikati yao. Na wale wanapenda mizaha na dhihaka, huo ndo wakati wanapokeanga laana. Na wale ambao wanaelewa ndio wakati wanafunguliwa na kupokea baraka.
Amen. Aha.
We have seen people being healed when we are praising God.
Aha. Tumeona watu wakiponywa wakati tunamsifu Mungu.
We have seen demons being casted away through praises.
Tumeona mapepo yakiondolewa kupitia kwa sifa.
So the Bible says God inhabited the praises of his people.
Kwa hivyo Biblia inasema Mungu anaishi katika sifa za watu wake.
Michal was cursed with the curse of barrenness because of talking ill about what David was doing.
Mikaeli alilaaniwa na laana ya utasa kwa sababu ya kuzungumza vibaya na kile Daudi alipokuwa anafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
There is power when we begin to praise God.
Kuna nguvu wakati tunapoanza kumsifu Mungu.
There is power when we show greatness and gratitude to God.
Kuna nguvu tunapoonyesha shukrani kwa Mungu.
And God will always be there together with us.
Na Mungu kila wakati atakuwa pamoja na sisi.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible talks to us in the book of Malachi chapter 3
Kwa hivyo Biblia inatuzungumzia katika kitabu cha Malaki mlango wa 3
that the book of remembrance was brought forth
ya kwamba kitabu cha ukumbusho kiliweza kuletwa
to those who feared the Lord.
kwa wale ambao walimcha Mungu.
In another way, to those who revered God.
Kwa njia nyingine ni kwa wale ambao walimheshimu Mungu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
And this is what God says.
Na hii ndio Mungu anayosema, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi,
And they shall be mine, says the Lord of hosts, in that day when I make my jewels,
katika siku ile niifanyayo,
and I will spare them
naam watakuwa hazina yangu,
as a man spares his own sons who serves him.
kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
That means God will spare their lives because they have learned on how to give him glory.
Hiyo inamaanisha Mungu ataweza kuhifadhi watu, Mungu atahifadhi maisha yao kwa sababu wamejifunza kuwapa,
Because they have learned on how to thank God.
wamejifunza jinsi ya kumshukuru Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
So God values praise and worship.
Kwa hivyo Mungu anathamini sifa na maabudu.
And I want to say again, praising God, it has to originate from our hearts.
Na nataka kusema ya kwamba kumsifu Mungu yafaa kuanzia mioyoni mwetu.
It should be something that is done deeper from our heart.
Inafaa iwe kitu ambacho kinafanyika vilindini vya mioyoni mwetu.
When we are praising God, we are not performing.
Wakati tunamsifu Mungu hatufanyi,
It is not performance.
sio kufanya
Hallelujah. We are not performing, but we are doing it deeply from our hearts.
hatuigizi. Hatuigizi bali tunafanya kutoka vilindini vya moyo wetu.
Because we understand genuinely
Kwa sababu tunafahamu kwa ukamilifu
what he has done in our lives.
kile ambacho amefanya katika maisha yetu.
Amen.
Amen.
And anytime we are doing this, it attracts the blessings of God.
Na wakati wowote tunapofanya hivi, inavutia baraka za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It attracts the blessings of God.
Inavutia baraka za Mungu.
In the book of Malachi chapter number 2 verse 17, the Bible says, you have wearied the Lord with your words, yet you say, wherein have we wearied him? When you say, everyone who does evil is good in the sight of the Lord, and he delights in them, where is the God of judgment?
Biblia inasema ya kwamba mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema, tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema, kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao. Au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi?
Acha niseme hili ya kwamba mara nyingi kama Wakristo, wakati ambapo tunakosa sababu ya kumtukuza Mungu, tunakaa kama hawa watu. Tunamchokesha Mungu kwa sababu yale mambo yanayopita kwenye mioyo yetu na mawazo yetu ni kwa nini Bwana hajatupigania?
Ehe.
Kwa nini Bwana? Inamaanisha kwamba wale wasiomcha Mungu ndio wa maana zaidi. Wale wasiomcha Mungu wanatajirika.
Aha.
Wale wasiomcha Mungu wanaendelea.
Aha.
Wale wasiomcha Mungu. Hayo ndo mambo huwa yanapita katika fahamu na akili za wale ambao wananungunika mbele za Mungu.
Aha.
Unajua unaweza kataa si kusema hivyo, lakini Mungu anaangalia kwa sababu manunguniko yako yanaashiria haya yanayosemwa katika mstari wa 17.
Aha. Aha.
Mungu anasema ya kwamba we wear him off
Tunamchokesha na maneno yetu.
with our words. That's why tunasema uko wapi Mungu wangu, mbona sasa umeniacha? God has never left anyone. Mungu hamwachi mtu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishe lipewe sifa.
Biblia inasema ya kwamba it is only our sins that separates us from God.
Ya kwamba ni dhambi zetu tu ndizo zinatutenga na Mungu.
It is our sins that separates us from God.
Ni dhambi zetu ndizo zinatutenga na Mungu.
God does not separate himself from us.
Mungu hajitengi kutoka kwetu.
Anytime we entertain sin,
Kila wakati tunaweza kufurahisha dhambi.
anytime we entertain evil in our lives, evil will separate us from God.
Kila wakati tunafurahia mabaya katika maisha yetu. Uovu utatutenga kutoka kwa Mungu.
So if we go before God and say, we are asking God, why have you forsaken me?
Kwa hivyo tunapoenda mbele za Bwana na tunasema, Bwana, kwa nini umetuacha?
Why have you gone away from me?
Kwa nini umeondoka kutoka kwangu?
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
On the cross of Calvary, when Jesus was carrying the sin of everyone,
Msalabani mwa Kalvari, wakati Yesu alikuwa anabeba dhambi za kila mtu,
the sin separated him from the Father.
dhambi zilimtenga na Baba.
And that is why he cried out, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Na ndio maana akalia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Oh God, why have you forsaken me? Why have you left me?
E Mungu wangu, mbona umeniacha?
It was the sins of humanity that he was carrying that brought a separation.
Ilikuwa ni dhambi ya wanadamu ambaye alikuwa anabeba, ilileta utengano.
But when he conquered,
Lakini wakati aliposhinda,
he reunited together with the Father.
aliweza kuunganika pamoja na Baba.
So our sin separates us from the Father.
Kwa hivyo dhambi zetu zinatutenga kutoka kwa Baba yetu.
God doesn't separate himself from people.
Mungu hajitengi kutoka kwa watu.
Now, the Bible says, you have wearied the Lord with your words.
Sasa Biblia inasema mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu.
You say, wherein have we wearied him?
Lakini ninyi mnasema tumemchokesha kwa maneno gani?
When you say everyone who does evil is good in the sight of the Lord.
Wakati mnaposema yeyote atendaye uovu yuko radhi machoni,
He delights in them, he blesses them.
kwamba anawabariki na
Nasema yeye anawapenda na anawabarikingi wale wenye dhambi tu. Whereas the Bible says that the wealth of the heathen, they are stored up for the righteous.
Ya kwamba utajiri wa waovu umewekwa kwa ajili ya wenye haki.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
We do not understand that.
Tufahamu hilo,
That the wealth that the heathen has,
ya kwamba utajiri ambao waovu wanao
it is stored up for the righteous.
imewekwa ni kwa ajili ya wenye haki.
Ikiwa kuna mtu mwovu ana utajiri, basi imehifadhiwa ndio wewe utajirike. Imehifadhiwa, amepewa kulinda tu kwa ajili yako. Hiyo uelewi.
Amen.
Na wakati unaendelea kuomba, unaanza kupata.
Aha.
God begins to give you.
Mungu anaanza kukupatia.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
So let us stop the issue ya kusema ya kwamba wale wenye watu wa mataifa ndio wanabarikiwanga. Mpaka unapata mtu yuko kanisani ameokoka vizuri na anasema siku nilikuwa sijaokoka, nilikuwa vizuri sana, nilikuwa na pesa, nilikuwa na mali. No.
Hapana.
Siku ulikuwa hujaokoka ulikuwa na mali na ilikuwa ya wenyewe.
Ilikuwa ya wenyewe. Yeah.
Kwa maana mwenye haki kuna mali ulikuwa, hiyo ni mali ya mwenye haki, wewe umepewa kutunza tu.
Unalinda, wewe ni mlinzi tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And then you feel ni yako, sio yako. Na wakati umeokoka ndipo sasa unafanyika mrithi wa kweli wa hiyo mali.
Amen. Amen.
Na ndio sababu baraka za Mungu zikija kwa yule mwana wa Mungu haziongezi majuto.
Amen.
That's why unapata mtu ni tajiri lakini magonjwa yanammaliza. Ile mali yako nayo imsaidi maana si yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So anytime we are going before the Lord and we are complaining,
Hivyo kila wakati tunapoenda mbele za kilalamika,
it is like we are telling God, you are not worthy of my praise.
ni kama tunamwambia Mungu, haustahili sifa zangu.
You are not worthy because it seems that you bless others and you do not bless others.
Haustahili kwa sababu ni kama unabariki wengine na haubariki wengine.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
So we said, praise and worship must originate from our hearts.
Kwa hivyo tumesema ya kwamba sifa na maabudu yafaa yaanzie vilindini mwa mioyo yetu.
It is an indication of the status of our hearts.
Ni ishara ya hali ya mioyo yetu.
Because out of the abundance of the heart,
Kwa sababu kwa
their mouth speaketh.
wingi wa moyo kinywa unena.
So if your heart is full of gratitude,
Kwa hivyo kama moyo wako umejaa shukrani,
then you will praise the Lord.
hivyo utaweza kumsifu Bwana.
You will acknowledge every simple thing he does in your life.
Utatambua kila kitu ambacho ni kidogo ambacho ametenda katika maisha yako.
I prayed for a vehicle. God, you've given me a motorbike. Thank you.
Niliombea gari, Bwana umenipa pikipiki, asante.
I know this is the first step.
Ninajua hii ni hatua ya kwanza.
And there is a place I'm going.
Na kuna mahali ninapoenda.
In fact, I am not where I was before.
Hata sijafika, siko mahali ambapo nilikuwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because I have moved a step further.
Kwa sababu nimesonga hatua mbele.
I didn't have a motorbike. I have it now.
Sikuwa na pikipiki, ninayo sasa.
So the vehicle is coming.
Kwa hivyo gari linakuja.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
We acknowledge him in every step that he takes us in.
Tunamtambua katika kila hatua ambayo anatupeleka.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that is what God demands from us.
Hiyo ndio Bwana anatamani kutoka kwetu.
So when we talk about praising God, we are acknowledging God's greatness in our life.
Kwa hivyo tunapozungumzia kumsifu Bwana, tunatambua ukuu wa Mungu maishani mwetu.
What he has done, what he's doing, and that which he will do.
Kila amefanya, kila anafanya na kile ambacho atafanya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I can see my time is over.
Ninaona muda wangu umekwisha.
But I want us to go back to the book of Psalms.
Nataka turejee katika kitabu cha Zaburi.
Now, before we go to Psalms, let's check Zechariah chapter 7.
Kabla hatujaenda kwenye kitabu cha Zaburi, wacha tuangalie kitabu cha Zakaria
Chapter number 7,
mlango wa 7
verse number 5.
mstari wa 5. Zakaria mlango wa 7 mstari wa 5.
Zechariah, kuna saba kweli?
Yeah.
from verse 5.
Kuanzia mstari. Zakaria mlango wa 7 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba waambie watu wote wa nchi,
Just begin from verse number 4.
kuanzia mstari wa 4. Ndipo neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema, waambie watu wote wa nchi na hao makuhani ukisema, hapo mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 wa mwezi wa 7 katika miaka hiyo 70, je, mlinifungia mimi kwa lolote? Mlinifungia mimi?
And
Na wakati mlapo chakula na kunywa, je, hamli kwa ajili ya nafsi zenu na kunywa kwa ajili ya nafsi zenu?
7.
Je, hayo siyo maneno aliyoyasema Bwana kwa vinywa vya manabii wa zamani, wakati Yerusalemu ulipokaliwa na watu na kufanikiwa, na miji yake iliyokuwa ikizunguka, na wakati ule ambao nchi ya Negebu na Shefela ilipokuwa ikikaliwa na watu?
I'll read in English. The Bible says, Then came the word of the Lord of hosts unto me, speak unto all the people of the land, to the priests, saying, When you fasted and mourned in the fifth and seventh month, even those 70 years, did you at all fast unto me, even to me? And when you did eat, when you did drink, did not you eat for yourselves and drink for yourselves? Should you not hear the word which the Lord has cried by the former prophets when Jerusalem was inhabited and in prosperity, and cities thereof round about her, when men inhabited the south and the plain? And the word of the Lord came unto Zechariah, saying, Thus speaks the Lord of hosts, saying, Execute judgment and show mercy, compassion, every man to his brother, and oppress not the widow, nor the fatherless, nor the stranger, nor the poor. Let none of you imagine evil against his brother in your heart.
Kuanzia mstari wa 8. Kisha neno la Bwana likamjia Zekaria kusema, Bwana wa majeshi amesema hivi, ya kwamba fanyeni hukumu za kweli, kila mtu na amuonee ndugu yake rehema na huruma. Tena msidhulumu mjane, wala yatima, wala mgeni, wala maskini, wala mtu awaye yeyote miongoni mwenu asiwaze mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwake. Lakini hao walikataa kusikiliza, wakageuza bega lao, wakaziba masikio yao ili wasisikie.
Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu niseme hivi ya kwamba hapa tunaangalia, tunaona Mungu anajitenga. God is distancing himself from their complaint.
Mungu anajitenga na malalamiko yao.
Because they were complaining God has forsaken them, God has not heard their prayers, and God is telling them, all these things you are doing, you are doing it for yourself.
Na Mungu anawaambia vitu hivi vyote mnavyofanya mnafanya kwa ajili yenu.
Because you are not doing it from deep down your heart.
Kwa sababu hukumko mnafanya kutoka vilindini vya mioyo yenu.
If it is worshiping, you did not do it there, down from your heart.
Kama ni kuabudu, hamkuabudu kutoka vilindini vya mioyo yenu.
If it is praising me, you did not do it down from your heart.
Kama ni kusifu, hamkusifu kutoka vilindini vya mioyo yenu.
There are some of us who does things because we want people to see us.
Wengine wetu tunafanya vitu kwa sababu tunataka watu watuone.
Because we want to carry the day.
Kwa sababu tunataka tu mwisho wa siku tuonekane.
Because we want people to know I am the best in fasting.
Kwa sababu tunataka kuona watu waone mimi ni bora kwa kufunga.
I can fast for a long period of time.
Ninaweza funga kwa muda mrefu.
That one does not glorify God.
Hiyo haimtukuzi Mungu.
If it is something to glorify God, then it must come deep from your heart.
Kama ni kitu cha kumtukuza Mungu lazima kitoke kilindini mwa moyo wako.
Let us worship God deep down our hearts.
Tumwabudu Mungu kutoka vilindini vya mioyo yetu.
Let us praise Him deep down from our hearts.
Tumsifu kutoka kwa vilindi vya mioyo yetu.
Let us glorify Him deep down in our heart.
Tumtukuze kutoka kwa vilindi vya mioyo yetu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
We are not doing it for a show up.
Hatufanyi tukaweze kuonekana.
Because I said God inhabited the praises of His people.
Kwa sababu nimesema Mungu anakaa katika sifa za watu wake.
Anytime we are praising from our heart,
Kila wakati tunapomsifu Mungu kutoka kwa mioyo yetu, kila wakati atapatikana.
He will always be present. And it is risky when we are having God's presence and then there is some kinds of jokes and mediocrity around.
Na ni hatari tunapokuwa na uwepo wa Mungu alafu tunakuwa na mzaa ambao unatuzunguka.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishe lipewe sifa.
May God help us to understand.
Mungu akatusaidie kuelewa
Yes, it is good to rejoice in the Lord.
ya kwamba ni vizuri kufurahi katika Bwana.
But there are things that normally done in the church
Lakini kuna vitu wakati mwingine vinafanyika kanisani
in the name of praising God
kwa jina la kumsifu Bwana
that doesn't glorify God at all.
ambaye imtukuzi Mungu vyovyote vile.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I was watching some kinds of praise somewhere
Nilikuwa natazama aina ya sifa mahali
some times back.
wakati uliopita,
And then we were praising, they were praising God and dancing before God.
na walikuwa wanamsifu Bwana na kucheza mbele za Bwana.
And then I see a lady praise and worshiper.
Na nikamwona mwanadada ambaye ni wa kikundi cha sifa na ibada,
And he goes and takes the hand of the bishop.
na anaenda kuchukua mkono wa askofu, na wanakuja na wako kwenye madhabahu wanacheza pamoja.
And they come. And they are on the altar. They are dancing together, holding their hands. Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Kuna vitu tunafanya katika madhabahu ya Mungu ambayo haina Mungu bana. Wacha niwaambie ukweli. Sasa huyu ni mume wa wenyewe. Wewe umeenda umemleta, umemuiba kimpango tu, ni ile tu hatuwezi ongea. Umenyang'anya mtu kimpango, alafu umekuja naye. So ile wanaekeleana mkono
Unamkulisha muziki. Hey. Mungu atusaidie sana.
na Bwana tusaidie.
Amen.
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 Nashukuru Mungu kwa sababu we have received a good report about us.
Nashukuru Mungu kwa sababu tumepokea habari njema kutuhusu.
But there are people out there, when you go, you wonder if they have come to worship God or to worship demons.
Kuna watu pale nje unashangaa ukiwaona wamekuja kumsifu Mungu ama kuyasifu mapepo.
It is good to look pretty.
Ni vizuri kuonekana vyema,
But when we come in the presence of God,
lakini tunapokuja uweponi mwa Bwana,
remember we have come to praise Him.
kumbuka tumekuja kumsifu.
Amen.
Amen.
Nilikuwa naangalia kikundi kimoja cha sifa. Na nikaona vitu wenye wanafanya kabisa imtuku. Wana sauti nzuri tu kabisa kabisa. Wanaimba vizuri. Lakini their presentation ukiangalia unaona dunia peke yake, you don't see God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona dunia. Watu wanapenda wanavaa tu vitu twenye akiinua mikono hivi. Tumbo yote iko nje na anazikwenda kabisa. Nashukuru Mungu awabariki sana wanasifa wetu.
Amen.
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 Hata njia ya kujiweka inajalisha sana tunapokwenda kumsifu Mungu.
Amen.
Tusisababishe wengine walaaniwe.
Yeah.
Daudi alicheza akasababisha Mikaeli akalaaniwa.
Akalaaniwa. Akakuwa tasa.
Akakuwa tasa. Nakuja kwa nyumba ya Mungu, hapa kuna mzee anang'ang'ana atoke kwa ulimwengu. Maana alikuwa ule mtu akiona mapaja tu ya mtu shida tupu.
Problem.
Yaani ule kuna watu pale tuko tofauti, watu wa Mungu. Tuko tofauti. Kuna kila mtu ameshinda vita yake.
Sana.
Kuna kila mtu ako na vita anayopigana, sio? So vita vyetu havifanani.
Havifanani.
Kuna ule mwenye akiona tu kufika hapa, ashaona huku kwingine. Katika imagination yake ashaona.
Anaanza kuwa na masumbuko ya maisha.
Hapo amekaa watu wanasema tumuinue, naye anasema si tuinue huyo mwenye ako hapo.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pa ibada pakageuka, badala mahali pa kumtukuza Mungu pamekuwa ni mahali. Unajua tutasema sisi washerati, lakini ukweli ni kwamba Bible inakuambia vizuri, anayemtazama mwanamke uchi wake na kumtamani anazini na yeye.
Na yeye.
Sasa wewe hapo umekaa, umekuja uko kwa madhabahu Na hapo kuna mzee anazini na wewe mbaya sana.
Hey.
Na tunasema Yesu ni Bwana.
Sasa unazunguka, tuzunguke, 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 unazunguka. Mzee anasema we, hiyo ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema zunguka ko tena. Zunguka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu anashangaa. Alafu unajua kuna ile Mungu atusaidie na atubariki tena. Sababu wanadada wengi tunashona nguo nzuri tu. Inafika huku.
Yes.
Lakini hapa inafika hapa. Sasa akifanya namna hii iko shida. Mbele kuzuri lakini nyuma ni hatari.
Iko barabara.
Sasa jamaa anahangaika, akiangalia anasema woi Mungu.
Shida mingi. Mungu wa rehema huyu atusaidie jamii.
Ukitoka hapo yale maneno atakwambia baadaye, anakuambia, na unanifurahishanga, wewe ni mtu mzuri.
Napendeza.
Wewe unafikiri ni kupendeza kwa si sifa ya kupendeza.
Kumbe si sifa.
Sababu kuna kitu kingine tofauti. Sifa ya Mungu imegeuzwa. Sasa wewe ndio umechukua sifa, the center of attraction. Badala ya kumsifu Mungu tumsifu Mungu. You are the center of attraction, man.
Oh. Tatoka na laana.
Yeye ambaye amekutamani na yeye mwenye ametamanisha mwingine, nyinyi wote ni watenda dhambi na kuna jehanamu kunaenda.
Mwingine, kwisha. Kwisha kabisa.
Si Bwana atusaidie.
Amen.
Ibada zetu zitoke hapa, because the Bible says those who feared the Lord.
Ya kwamba wale ambao walimcha Mungu.
There is something about fearing God.
Kuna kitu kuhusu kumcha Mungu.
Because it will trigger your presentation.
Kwa sababu itachochea muonekano wako.
You will carry yourself in a modest way.
Utajibeba kwa njia ambayo ni mzuri.
Amen.
Amen.
And when we say, you know, we have no problem with you.
Na ukisema inua inua hatuna shida.
Hata mimi ninateremka na kuselemuka vizuri kwa sababu I'm okay.
Yeah, hukuna taabu.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Hiyo pia ni funzo la sifa. Ndiyo.
Ndiyo.
Sababu leo hii makanisani tunaingia, tunatoka tumetenda dhambi zaidi kuliko vile tuliingia.
Tuliingia. Kweli. Kweli.
Umeingia ukiwa na mawazo safi, lakini ukitoka you are immoral than ever. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utawasikia wana sifa na ibada wakisema, mimi siwezi vaa kitu inapita huko. Unataka kutuonyesha nini? Kwa nini unataka ikue juu?
Iye ikue juu.
Niruhusu niseme maneno kwa sababu inafanyika huko hivi. Wewe unasema siwezi vaa hiyo. Na wale wana saizi hata mpaka kuna hiyo uniform za wanasifa. Zinashika hapa matiti na zina huku juu hako empty. Yaani hiyo nguo ikifanya tu kuvute hivi hako uchi. Inasoma ni ndefu ndio, lakini hapa juu ni vituko. Ingine inashika titi moja namna hii.
Hiyo titi ikikunjamana kidogo hivi nguo imeenda.
Na tunasema sasa ni fashion. Inachomoka hapa juu. Chakula ya mtoto inatokea huku kwingine.
Kwisha.
And then we are saying we have come to praise God.
Na tunasema tumekuja kumsifu Mungu.
Mimi ni wewe. Ni nini hiyo tunafanya?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba ya Mungu imegeuzwa, badala watu wasifu Mungu. Tukisema tuinue inue, mwingine anasema wewe ndio tungeinua tu. Si Bwana tusaidie watu wa Mungu.
Amen.
Maana Mungu anatamani sifa za kweli kutoka katika vilindi vya moyo. Na sifa ya kweli imejaa hofu ya Mungu.
Mungu. Amen.
Mtu wa Mungu, kabla uende pale una hofu ya Mungu. How you are going to represent your God.
Jinsi ambavyo unaenda kumwakilisha Mungu wako.
Hiyo pia ni somo. Ni somo. Maana tusipoongelea kesho hii tutaenda kwingine, tutapatana hivi, tunafikiri ni fashion. Nani alikwambia kwa Mungu iko fashion? Wacha nikwambie kitu kimoja. Bible inasema there is nothing new upon the face of the earth. Kama ni kutembea uchi, Adam na Eva walikuwa wa kwanza.
Amen.
So wewe usitutishe ukitembea uchi tufikiri wewe ndio wewe si wa kwanza.
Wewe si wa kwanza. Hapana.
Na wenyewe wakaona aibu, walikuwa peke yao wawili.
Wawili.
Lakini wakaona aibu kukaa uchi. Mpaka wakaanza kutafuta matawi. Huyu anatorokea huku, huyu anatorokea huku. Maana yake ile mwili ile ilikuwa inaonekana hiyo, hata wenyewe wanaiaibikia.
Wanashangaa kama ni yao.
Na leo kanisani tunataka watu wengine waione. Mtu anajiangalia, anatafuta matawi haraka afunike. Na leo kanisani tunataka iwe wazi.
Hapana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
May God help us as a people so that we can offer the right sacrifice to the Lord.
Mungu atusaidie. Kama watu ndiposa tukatoe dhabihu zilizo sawa mbele za Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
That which was not supposed to be seen, today we put it all over.
Kile ambacho hakifai kuonekana sasa tunaonyesha kila mahali.
I was going through some teachings and I realized there is a problem upon the face of the earth now.
Nilikuwa napitia mafundisho fulani na nikatambua kuna shida katika dunia hii ya leo.
Because the devil has invaded every space.
Kwa sababu shetani ameingia katika kila nafasi.
Anajua wewe pastor huwezi enda kufungua pornography watch. Lakini atasababisha tu tudada fulani twenye hatuna adabu.
Adabu
Na tunasema acha wakuje vile walivyo.
walivyo, wakae tu kanisani.
Wakae tu kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm talking from experience. I've gone through a lot. Amen. When I stand here, I am hizo temptations zote nimepitia.
Ninazungumzia kuhusu ya vitu ambavyo nimepitia na nimeviona.
Nimepitia mpaka wale ni waumini, ni washirika wenye wanatuma mpaka nudes zao.
Wanatuma uchi wao.
Na anakuuliza pasi unachekije? Si ninaweza.
Na bado tunaenda mbinguni.
Unasema, huyu mwanadada. Hey. So we are praising God, we are worshiping God,
Kwa hivyo tunamsifu Mungu, tunamwabudu Mungu.
but do we really fear him?
Lakini je, tunamcha kweli?
The Bible says those who feared God, those who feared, they did not want to speak anything or to do anything negative to offend him.
Biblia inasema wale waliomcha Mungu hawakutaka kufanya chochote kibaya kinyume na yeye.
They didn't want to offend God.
Hawakutaka kumkasirisha Mungu.
Hey, do you know, acha niseme nikimaliza because muda umeenda. Do you know the church is filled with a lot of adultery?
Unajua kanisa imejaa uzinifu mwingi, uasherati.
The Bible says that marriage bed should be respected by everyone.
Biblia inasema kitanda cha ndoa chafaa kiheshimiwe na kila mtu.
Lakini acha niwaambie kitu kimoja. Siku hizi tuna maadulterers wenye waingii kwa hiyo kitanda huko nyumbani.
Washerati hawaingii huko.
But they enter in through their mind.
Lakini inaingia kupitia kwa akili yao.
Na sisi wenyewe tunaleta hiyo shida. Unapata hata ni mke wa mtumishi, ni watu wanakaa kwa watu wanaheshimiwa. But the way we carry ourselves, we make people to enter into our marriage bed.
Jinsi ambavyo tumejibeba inafanya watu waingie kwa kitanda chetu cha ndoa.
Maana mtu anakuangalia anasema, oh, huyu ningepata. Tayari amepata. Maana asha kuundress.
Amesha kutoa nguo.
Na chanzo ni vile tu ulijipresent.
Jinsi ambavyo muonekano wako.
Alafu unaanza kusema ndoa yangu ina matatizo. Ndoa yangu ina matatizo. You allowed people to enter there.
Uliruhusu watu wakaingie pale. Pastor niombee, ndoa yangu iko na matatizo. Ulivaa kitu chupa. You know, vaa top huko iko nusu, kitovu iko nje. Pastor niombee, iko matatizo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii kitu haikai mzuri.
Haikai poa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haikai poa, si ndio?
Haikai poa.
Haisound poa, si ndio? Lakini ni mambo ambayo yanaendelea. We have so many people who have climbed on us.
Tuna watu wengi wametupandilia.
Kimawazo. Mimi nimejiweka niko sawa, but you don't know.
Haujui.
May God deliver us.
Mungu atukomboe.
And then tunakasirikia watu ya repentance ati wao wanabanga.
Hata hao ni washamba.
Kuna vitu wanajaribu kutoroka. Kuna vitu wanajaribu kuhepa. Amen. Acha tutoke hapo.
Amen.
Na Mungu atusaidie. Hata sisi wazee hatujapona.
Tuko hapo hapo.
Amen.
Amen.
Hata sisi wazee hatujapona. Maana Bible inasema tunda la Roho Mtakatifu ni uvumilivu, utu wema na kuwa na kiasi na kuwa mpole. Wewe mzee, uvumilivu hauna, utu wema hauna, upole hauna, kiasi hauna,
Hauna. Hauna. Hakuna. Hakuna. Unataka kila kitu.
na una hauridhiki.
Hauridhiki.
Hatujapona.
Bado.
We worship you, oh Lord, you are worthy to be praised. Na moyo wako uko wapi?
Uko wapi?
Moyo wangu sasa labda unaona mtu fulani. That's why we don't, yani wakati unaomba kila wakati ni maflashback zinakuja tu. Shwa, shwa, shwa. Ya ile vitu umejaza kwa moyo na kwa akili.
Kwa moyo. Aha.
Keep yourself pure for the Lord.
Jiweke msafi mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
For you to present the Bible says, offer your body holy and acceptable sacrifice before the Lord.
Biblia inasema toeni mwili wenu kama dhabihu inayokubalika iliyo safi mbele za Bwana.
It is a way of acknowledging and appreciating God.
Ni njia ya kutambua na kumshukuru Mungu.
God demands a holy body,
Mungu anataka mwili ambao ni mtakatifu,
a holy sacrifice, a holy sacrifice.
dhabihu takatifu.
Usianike anike tu kila mahali. Kwani ni nguo?
Anika tu mahali inafaa. Mahali haifai hapana.
Amen.
Amen.
Not everybody to see whatever you carry.
Kila mtu asione kile ambacho umebeba.
Amen.
Amen.
The only thing I want you to come and showcase on this altar is the gifting of God.
Chochote kile tu nataka ukaje ukaonyeshe katika madhabahu haya ni karama na vipaji vya Mungu.
What God has gifted you with, so that it becomes a blessing to others,
Kile Mungu amekupa wewe, ndiposa ikawe baraka kwa wengine na isiwe ni mitego.
but not a snare. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Not a snare.
Sio mitego.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Watu tupone.
Watu tupone.
Tunaposema naitoa ibada yangu, ibada yako kweli iko inakubalika. Nilisikia tukiimba wimbo ingine hapo ikisema mahali watakuwa wanatoa nini? Watu wakitoa ibada ya haleluya yangu iwe ya kwanza.
Ya kwanza.
Haleluya yako itakuwa ya kwanza wakati ambapo wewe umepresent the right thing. Maana ikipita kile kichungi cha haki itakubalika.
Amen.
Kitambo tulikuwa tunaimba wimbo ulikuwa unasema chekecheo kinakuja, kichungi chake Bwana, mwenye dini bila Yesu ataenda jehanamu. Sijui kama mnakumbuka, watu wa kitambo ni wangapi wanakumbuka hiyo? Jamani, ni mtu tu mmoja. Chekecheo kinakuja, kichungi chake Bwana, mwenye dini bila Yesu ataenda jehanamu. There is a sieve coming.
Kuna kichungi ambayo inakuja.
Those who carry religion
Wale ambao wamebeba udini bila Kristo
minus Christ, they will find themselves in hell.
watajipata motoni.
And I want to say as I finish, hell is real.
Ninataka kusema napomalizia, jehanamu ni kweli.
Fear God.
Mche Mungu.
Hell is real. Fear God.
Jehanamu ni kweli, mche Mungu.
May the Lord receive your praises.
Wacha Mungu akaweze kupokea sifa zako.
We have complained God is not answering our prayer.
Tumelalamika Mungu ajibu maombi yetu,
But the Bible says our sin has separated us from him.
lakini Biblia inasema dhambi zetu zimetutenga kutoka kwake.
We have complained, God, you are not listening to me when I pray.
Tumelalamika Mungu haunisikilizi ninapoomba.
Why are you not answering my prayer?
Kwa nini haujibu maombi yangu?
But our sin has separated us.
Lakini dhambi zetu zimetutenga.
Because we have not allowed the holiness of God into our lives,
Kwa sababu hatujaruhusu utakatifu wa Mungu katika maisha yetu,
into the chambers of our prayers.
katika nyumba za maombi yetu.
Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishe lipewe sifa.
The other night I asked us,
Usiku uliopita niliwauliza
ni wangapi unaweza achilia tu simu yako kila mtu apitie vitu unaonanga bila password?
bila password.
Kwa sababu katika simu yako inawezekana ya kwamba ile vitu unaona kwa siri ikiweza anikwa wazi ni aibu tupu.
Kweli.
Baba tu mzima umejaza uchi wa wanawake.
Ndani ya simu.
Mama tu mzuri na heshima umejaza hiyo.
Ndani ya simu.
Ndio vitu unaangalia kisiri kisiri zinakutenga na Mungu.
Kweli.
Zinazuia maombi.
Kweli.
Unaomba mambo haiendi kwa sababu kuna vitu vibaya vimejaa kwa mawazo.
Kweli. Kweli.
Bible inasema malango ya akili ni macho yako.
Ni macho.
Malango ya moyo ni macho.
Ni macho.
Vitu unavyoangalia sana vinadumu hapa na vinakaa hapa.
Hapa.
Hiyo ndio sababu ukienda kuomba ile vitu imejaa hapa inaanza kukuja. Shetani anakuuliza, si uangalie kwa hiyo moyo inakaa namna gani? Kwanza unakumbuka fulani alipita akakupendeza, alafu fulani anapita mbele yako sasa ile unaomba kwa umefunga macho namna na anapita.
Unaomba.
Ai, maombi inakatika.
Inakatika.
Unasema hata hii maombi haina breakthrough.
Haina breakthrough.
Si maombi haina breakthrough, ni vitu umejaza hapa na hapa.
Hapa ya ndio inakuzuia. Sasa hiyo simu ikuwe takatifu kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni nini unajaza hapo? Mungu ametupea, lakini shetani naye anaamua kutumia hizi vitu. Anajua wewe hutaenda kutafuta kwa madanguro.
Ya.
Anahakikisha ziko hapa. Mpaka saa hizi tumepewa, wakati unafungua tu internet ukianza kuangalia vitu hivi zinakuja advertisement.
Unapata hapo hapo.
Kama mtu kanapita kanakatika kanakatika anakuambia, are you lonely?
Are you looking for someone to chat with within your area?
Hey. AI zinapita.
Hey.
Sababu shetani anajua ya kwamba hautaenda. Sasa anaamua kukuletea mpaka kwa simu yako, nyumbani, kwa rumu yako, kwa blanketi yako, peke yako uone wewe.
Hapo kwa simu.
Anaharibu mawazo yako. Unashindwa kuomba kwa sababu ya hiyo kitu. Na kana kaka cute. Nani alikwambia? Shetani anajua hutaenda. Kumbuka hiyo ni mbinu ya shetani kujipatia wafuasi. Na umwambie shetani ninakupinga. Biblia inasema resist the devil and he will flee away from you.
Mpingeni shetani na ataweza kuwatoroka.
Do you know you can choose what you to see
Unajua unaweza chagua kile cha kuangalia
and what you not to see?
na kile ambacho hutaki kuangalia.
Ukiwa unakataa, ukienda sasa umeweka TV yako, runapitishwa. Haunashinda sasa, hey. Alafu wale mamodel wanaekwanga pale, hakuna siku wanavanga vizuri.
Nusu nusu.
Ndio uitwe model lazima ukuwe uchi uchi.
Nusu nusu.
Tumapaja nje,
Kila mahali ni nusu.
chakula ya mtoto nje, sasa uonekane wewe ndio kama model.
Kila kitu.
Nani alikwambia? Tunataka wale wanatokea kama model wa Kristo,
Amen.
ambao wanaweza tokea na fashions za Kikristo, za kidini.
Mtindo wa kisasa wa kiungu.
Hata siku hizi fashion ni kitu lazima inaonyesha uchi ndio.
Jameni.
Bwana tusaidie.
Amen.
Hii inanipea hasira, acha nitoke hapa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi zote ziendangi kujaribiwa kwa wanaume, zinapelekwanga tu mahali penye tuko na weakness.
Bas.
Maana Adamu hakudanganywa wa kwanza. Na Mungu ni shetani anajua vizuri hiki kijamani kikiendea kitakubaliana na mimi. Anaenda line yetu ya weakness.
Ya weakness. Anatupa mpira namna hii.
Anajua hapo ndo tutalemewa. Watu wa Mungu tunawapenda kweli,
Sana.
lakini shetani Yesu atumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, we love you people.
Yes.
Tena mnapendeza tu, nyinyi ni wazuri tu.
Sana.
Ila shetani asiwatumie.
Hii utakatifu isikuwe ya Sunday peke yake.
Maana shetani anajua ya kwamba hawezi kutupata, lakini anajua huyu jamaa amejitunza sana. The only way niweke mtu.
Yes. Isikuwe utakatifu ya Sunday peke yake.
Kila siku.
Ndio sababu kila wakati tunaimba Baba unijaze roho nipate tu kushinda shetani.
Kabisa.
Huyu mtu alikuwa amechoka na shetani.
Alikuwa amemhangaisha.
Baba unijaze roho nipate kushinda shetani. Maana huyu jamaa anaiba, anajaribu njia zote, lakini Mungu ni mwema.
Amen.
Mungu ni mwema, sisi tu zaidi ya washindi.
Amen.
Hakuna jaribu linakuja lenye litatushinda.
Hakuna.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunawapenda kina mama, tunawapenda kina dada, lakini msikubali shetani awatumie.
Wataki kusema amen hapo.
Hawa watu wanataka tuache hiyo story ibaki hivyo.
Wataki kusema amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Be carriers of God's holiness and greatness,
Kwa mbebaji wa utukufu na ukuu wa Mungu,
and we will be blessed, all of us.
na tutakuwa tunabarikiwa sisi sote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe hujaona kwa ploti mtu tu bana. Yaani ni mke wa mtu lakini kajamaa kingine pia kameoa hapo. Lakini kuna mwingine naye anataka avae kale kitu kanaonesha huko ndani. Sasa anahakikisha akienda kwa kisima ameinama vizuri. Na anaangalisha kwa mlango ya ule muuni.
Kuoshea vyombo kwa mlango yako. Ana ya mwingine huko. Zinapiga maindikator huko.
Kwa mlango ya sasa ndugu anahangaika, anahangaika mpaka mwisho anasema lakini unakuanga msmart. Kumbe ni njia. Amehangaika, ukiona amesema ni kitu imemsumbua muda mrefu mpaka ameamua wacha tu nijaribu.
Acha nitoke kwa roho.
Haleluya, tusiwe majaribu. Hawa wanadamu, Adamu hawa wako na shida. Shetani anajua ya kwamba Adamu hawezi, akaendea kwa Eve, akajua Eve ndio weakness ya Adamu. Eve hata alipokuja na matunda Adamu hakuuliza mara mbili, chukua ukule, na jamaa akameza tu.
Sasa hata iko dad mwingine anakuja ile nguo namba 1 ya ndani, anakuja kuanika kwa mlango ya ndugu. Ukitoka unapokea hapo.
Unaiangalia. Wapendwa wenye mmeokoka, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbinguni. Tumeokoka. Haleluya. Hamtaki kusema mko tayari kuingia mbinguni kweli nyinyi?
Amen.
Amen. Ama kuna watu wako nafanya namna hii hapa.
Hatari.
Mbinguni ni mbali. Hiyo safari ni ngumu. Jamani, tusaidiane tufike.
Amen.
Mimi huambia mama kila wakati, tafadhali mama, nisaidie tu nifike kwenye ninaenda.
Mbinguni.
Hii safari si rahisi.
Si rahisi.
Nisaidie nifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukitoka na unaona bendera ya wenyewe kwa mlango, hii ni kukwambia nini?
Jameni, jameni.
Siku Uganda waliweka bendera yao Migingo Highland. Ilikuwa ndo mwisho wa bendera ya Kenya kwa Migingo.
Kabisa.
Sasa ikikuja ikiwekwa kwa mlango yako, possession.
Kwa mlango yako.
Mungu awabariki sana. Lakini may God help us.
Mungu atusaidie sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mbinguni iko mbali, tusaidiane tufike watu wa Mungu. Tusaidiane tufike.
Tusaidiane. Amen.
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 Please help us.
Tusaidieni jameni. Hatutaki kupakia kwa barabara.
Unaenda unafika kwa mlango ya mbinguni, Mungu anakuambia we, hata wewe kwanza uko covetous sana, ulikuwa unatamani. Natamani makosa. Hivyo unahitaji kwenda ile mlango mwingine, unauliza Mungu, aki jamani Mungu, nilijaribiwa. Mungu anakuambia hiyo ni dhambi ulifanya.
Uweze toka kwa nyumba kama umefunga macho.
So tusaidiane wapendwa, tufike mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni ni mbali.
Amen.
Mungu awatende mema.
Amen.
Amen. Wacha niache wanasifa na ibada waendelee na mambo yao, lakini tufike mbinguni.
Amen. Amen. Amen.
Tufike mbinguni.
Amen.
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 Wewe ambaye uko kwako, kaa vizuri tu kwako, wacha kusumbua wengine.
Amen.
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 Ndugu tu anahangaika tu kwa ajili yako tu bure. Dada tu anahangaika tu kwa ajili yako bure. Ah, ndugu. May God help us.
Mungu atusaidie sana.
Let us declare the praises of God.
Tutangaze sifa za Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Acha tuachie wana sifa.